Gilly Bonny Online TV.
I hope uko poa. Ni siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu na Dr. Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, Mohamed Simba. Mimi naitwa Ali, tuungane naye atueleze kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yake. Tunafahamu wana mchezo dhidi ya walimamiwa wa kule Morogoro, Manungwi, si wengine ni za Mtibwa Sukari. Watakuwa na kibarua weekend hii. Tuko naye Mudi, tupiga naye story baada ya kumaliza mission ya Champions League dhidi ya Vipers. Sasa ni zamu ya ligi kuu na wanaianza kwa walimamiwa. Dokta, mambo vipi?
Safi brother, niambie.
Wema.
Kwema kabisa.
Mmemaliza plani yenu ya kwanza katika ama mission yenu ya kwanza dhidi ya Vipers. Sasa mnarudi kwenye ligi kuu, mnaianza plani ya pili dhidi ya Mtibwa Sukari. Kwako naamini utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Utakuwa mchezo mgumu kulingana na aina ya jiografia, yani geographic location. Always Simba akiwa uwanja wa Manungu mjini Morogoro huwa ni sio mechi nyepesi, huwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inaitumia nguvu, technical, tactical, mchezo wa kimbinu sana, lakini huwa ni mara nyingi ni mchezo wa kukamiana kutokana na uchezaji wa Mtibwa Sugar. Wao ukija kuangalia michezo yao miwili ya ligi NBC Premier League, ameshinda mchezo wake mmoja dhidi ya Singida Big Stars pale mjini Singida Riti, uwanja wa Riti, kashinda goli 2, kafungwa kwa goli 2-0 na Singida Big Stars. Lakini nyuma yake alitoka kushinda dhidi ya Dodoma katika uwanja ule ule. Lakini mechi yake ya mwisho kwa FA pia akashinda goli 1 dhidi ya KMC. Ana consistency ya ups and downs, hajawa bora sana lakini ana ubora bado. Yupo nafasi ya 9, michezo 24, ana pointi 29, amefungwa magoli 35, ameshinda magoli 26, ana goal difference negative 9. Unaona namna gani ambavyo takwimu zilivyo. Lakini pia amepoteza michezo 9, amedraw michezo 8, ameshinda michezo 7. Kwa hiyo on paper mimi namshinda kwa takwimu. Mechi yangu ya mwisho ya FA nimeshinda goli 4 dhidi ya African Sport ya Tanga, lakini mechi yangu ya ligi nimetoa draw ya sare ya 1-1 dhidi ya Azam, timu ngumu, mabao ya Prince Dube pamoja na Dennis Kibu. Na pointi 54, niko nafasi ya pili na goli 55 za kufunga, nina goli 14 za kufungwa na goal difference 41 kwa michezo 23. Wao unaona ni takwimu ambazo zinanibeba on paper. Lakini mechi ya mwisho dhidi ya Mtibwa na Simba tumesare 0-0 mechi ya kwanza pale, raundi ya kwanza pale mjini Morogoro. Ilikuwa ni mechi ngumu sana kama unakumbuka, katika uwanja ule. Lakini kwa hapa Taifa nilimpiga bao 3 kama unakumbuka. Lakini kwa mara ya mwisho kutana naye Simba pale na ni Mtibwa pale uwanja wa Manungu tumetoa naye draw ya 0-0. Sikio hali ya hewa haikuwa rafiki, kulinyesha mvua, uwanja kwao umejaa maji. Kwa hiyo atmosphere ya uwanja kwao na wafeva wao kwa sababu ni uwanja wao wa nyumbani. Ni mojawapo ya mechi ambazo zilipelekea kuchangia sisi kukosa ubingwa mwaka jana. Kwa hiyo unaona ni kwa hizo statistics, records na hizo documentary, unaona ni namna gani ambavyo mechi inakuwa ngumu tunapokuwa katika uwanja wa Manungu. Kwa hiyo to me, kwa sababu zimebakia michezo 7, kesho tukicheza kesho na baki michezo 6, tunataka tuendelee kupunguza gap lililopo baina yetu sisi na Young African ambao obviously wana point 62, wametuacha kwa point 8. Tunakwenda na morali na kikosi chote na kila silaha ambayo tunayo kuitumia vyema kuhakikisha kwamba tunatoka na ushindi wa alama 3 kesho, kwa sababu tukishinda kesho itatupa chachu dhidi ya mchezo unaofuata wa CAF Champions League dhidi ya Horoya tarehe 18 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo to me ninaiona game ni ngumu, lakini kutokana na maturity tulionayo, maturity player, lakini morali ya sasa tulionayo, tumetoka kushinda michezo miwili ya Klabu Bingwa Afrika home and away, inatupa chachu na hali ya kuona kwamba oh, kuna jambo la kufanya. Kama wachezaji watakuwa na spirit hali ya juu, watakuwa na morali, watafanya kazi, watafanyia kazi maelekezo ya benchi la ufundi na mwalimu zaidi ya 85% na kudeliver kile ambacho mwalimu anakitaka ndani ya uwanja, basi naiona ni game ambayo tutashinda, japo itakuwa ni mchezo mgumu.
Sawa, kuna story kuhusiana na baadhi ya wachezaji wenu kuwa majeruhi. Hii huenda ikatoa kwenye leli kwa maana ya kutafuta ubingwa na huenda mkazipoteza alama tatu mbele ya Mtibwa.
Hapana, hapana.
Wachezaji waliopo kwa majeruhi so far ni Ismail Sawadogo, Hemed Ismail Sawadogo pamoja na Augustine Okrah ambaye bado hajarecover. Na so far kosi ambacho kimesafiri kwenda Morogoro jana ni wachezaji 25. Wachezaji 11 ambao ndio ingizo la kwanza wapo wote kamili, lakini pia ingizo la pili pia wapo. Kwa hiyo sioni kama itakuwa ni sababu ya sisi kupoteza mchezo kutokana na majeruhi ya hao watu wawili ambao wapo nje ya kikosi. Kikubwa ni kwamba unaweza ukawa na kikosi chote huna majeruhi lakini ukapoteza mchezo. Kikubwa ni kujituma na kujitambua, lakini pia kuwajua wapinzani wako, unaenda kukutana na mpinzani wa aina gani. Mtibwa Sugar hajawahi kuwa rahisi mbele ya Simba. Ni mechi ngumu always tunapokutana nao, hata mechi ambayo tumecheza nao pale Benjamin Mkapa uliiona. Haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji quality, ufundi, umakini na concentration ya hali ya juu kuishinda. Hicho ndicho ambacho tofautiana kati ya wao na sisi, na hatimaye tukaondoka na point 3. Kwa hiyo hata kama tungetimia wote bado techniques, tactics za mwalimu, lakini pia mental toughness ya wachezaji ni bidhaa bora za kwenda nao katika game ya kesho. Lakini pia internal motivation lazima iwepo kwa wachezaji kujituma na kutambua opponent wanaokwenda kukutana naye ni aina gani, kujua kwamba kuna ulazima kupata point 3 ili tusiendelee kutengeneza gap kubwa lililopo sisi baina yetu sisi na Young African ambao wao wanaongoza ligi. Kimsingi ni point 8, ni point nyingi sana kuzifikia, sio leo wala kesho. Na katika mechi 7 ambazo Yanga amebakiza, mechi 6 anacheza nyumbani Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ana nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ili tuendelee kutengeneza pressure ndogo, kupunguza pressure, lazima tushinde michezo yetu ambayo imebakia yote kuanzia huu wa kesho. Kwa hiyo to me, kama wachezaji wanajituma, watakuwa na spirit kubwa na morali na watatambua wajibu wao ndani ya uwanja, na sisi mashabiki tunajitokeza. Mimi kesho nitakuwa hapo Morogoro pale kuishabikia Simba au kuipa hamasa, basi tunaweza tukapata point 3 katika mechi ya kesho. Hicho ndio kikubwa ambacho tunakifanya. Lakini pia benchi la ufundi lazima wajue namna ya kuapproach away game. Unapokuwa mikoani kuna uchezaji wa aina tofauti. Unapocheza Benjamin William Mkapa tofauti unapocheza na Manungu, ni tofauti unapocheza Kagera, Kaitaba au unapocheza CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo game approach ndio ambao pia inaweza katoa projection ya mchezo wa kesho.
Tumeona vikosi vya timu za taifa zikiitwa. Tumeona Simba ndo timu pekee kwa hapa ndani kwetu imetoa mchezaji mmoja tu, Inonga Baka kwenye kikosi cha Kongo. Yanga wachezaji wanne, Diarra, Azizi, Musonda pamoja na Mayele. Kwako una tafsiri ina maana gani?
Kuitwa timu ya taifa haimaanishi kwamba eti timu yako ndio ina wachezaji walio bora. Yaani hiyo haimaanishi, kwa sababu tumeshaona Ulaya kuna baadhi ya timu wachezaji waliitwa, waliachwa bora wakaitwa wa kawaida. Si unaelewa vizuri? Alishawahi kuacha Romario na timu bora na timu ya Brazil mwaka 2006, mwaka 2002 kama nakumbuka. Aliacha Romario akachukuliwa Ronaldinho Gaucho. Na Romario ndio alikuwa habari ya mjini nchini Brazil. Watu wakamwambia, wana Brazil wakamwambia, kocha unamwacha huyu, usiporudi na kikombe usikanyage nchi hii. Lakini akaenda akafanya vizuri. Kwa hiyo kuitwa timu ya taifa ni nafasi. Unaelewa? Hata hapa Tanzania kuna wachezaji wazuri wengi sana, wengi sana. Sio wote wanaopata nafasi ya kuitwa timu ya taifa. Unanielewa? Kwa hiyo kuitwa kwa mchezaji mmoja kikosi cha Simba ndio mchezaji huyu ambao timu yake ya taifa imeona na nafasi ya kuingia. Unanielewa? Sisi tuna wachezaji wa Zambia pale. Unaona mechi ya juzi ya Simba alikuwepo kocha wa Zambia, timu ya taifa ya Zambia, kumwangalia Chama, kumwangalia Moses Phiri. Unaona? Haimaanishi kutokuitwa kwa Chama au Moses Phiri ni kwamba eti sio wachezaji wazuri. Hapana, isipokuwa nafasi. Huenda na wachezaji wa kaliba ya Chama wengi zaidi ambao tayari wako kwenye mfumo wake, au huenda na wachezaji kaliba ya uchezaji wa Moses Phiri anao wengi zaidi kwenye mfumo wake. Kwa hiyo unajikuta kwamba kocha na opti kumtumia Chama au mtumie yule ambaye anaye tayari. Kwa hiyo ni wakati tu wa mtu umefika sahihi yeye kuitwa timu taifa, ameenda. Wakati mwingine unaweza kawa uko bora sana usitu. Mfano iko mingi sana, kuna wakati Jonas Mkude alikuwa bora sana hapa lakini hakuitwa timu ya taifa kama unakumbuka. Kwa hiyo to me nawapa pongezi wale wote ambao wameitwa kikosi cha timu zao za taifa, waende wakatumikie timu mataifa yao. Ni CV na ni fahari kuwa proud kutumikia mataifa yao. Kunaongeza kitu hali morali pia na klabu ambazo wanazitumikia.
Nasreddine Nabi baada ya mchezo dhidi ya Real Bamako aliulizwa kuhusiana na kiwango cha Azizi Stefano Ki. Akasema Azizi ana nidhamu ya kimfumo Ndicho kitu ambacho kinampa tabu. Una comment yote?
Stephane Aziz Ki bado hajakliki kwenye mfumo wa kocha Nabi, na ndio maana always amekuwa akianzia nje au akianza hamalizi, na huwa akitoka akaingia mbadala wake, unaona positive impact mbadilika. Stephane Aziz Ki hajaingia na mfumo moja kwa moja, na Stefano huwa ni mzuri akiwa akitokea kushoto au kulia, sio kutokea katikati. Sasa Nabi always huwa anamchezesha kutokea katikati. Hata ukiangalia huko Aseki Mimosa alikuwa hachezi. Sisi ametufunga goli na kipindi kile ametuadhibu, goli bora sana amefunga Manula wakati kwa Aseki Mimosa alikuwa anatokea kushoto. Unanielewa? Hachezi kutoka ni muinga muongo anatokea kushoto kuja ndani. Kwa hiyo bado hajakliki mfumo moja kwa moja. Ukiangalia mechi ya juzi kwa mfano dhidi ya Real Bamako, yeye alikuwa anakwamisha baadhi ya mipango kuendelea. Kuna zile four phase katika uwanja. Kuna ile build up, unaanza build up, alafu unakuja ile progressive, unakuja consolidation pamoja na finishing. Sasa timu inaanza build up kwa mabeki, labda maybe Lomalisa au Juma Shabani. Wana progress vizuri, wanapokea katikati viungo pale, kuna Yannick Bangala pamoja na huyu tunamuita Mudathir Yahaya, unaelewa? Wanafanya progression vizuri, wanaipeleka mpira mbele kwa namba 10 wa juu ambaye alikuwepo nani? Aziz Ki. Finishing ya 14 zone, 15 zone, 16 zone, 17 zone, 18 zone mpaka 19 zone inakuwa poor. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana akaona kwamba huyu mchezaji mtu ambaye ile mistari ya mwisho ya one third ya uwanja haitumii, haipunguzi au haitumii ipasavyo. Ndio maana akaamua kumtoa, then anamuingiza mtu kama Khalid Aucho ambaye kimsingi ni midfielder ambaye ana sifa tatu. Ni good holding midfielder, ni good passer, ni mpiga pasi mzuri, lakini pia ni anaweza kumiliki mpira na kutuliza pressure team. Then anamruhusu mtu kama huyu Mudathir Yahya kusogea kwenye eneo la namba 10 kucheza kama free role player. Unaelewa vizuri, ambaye anaweza kufanya hilo au majukumu ya progressive sasa, then akamaliza na ile good finishing. Na ndio maana unaona baada ya kuingia huyu anaitwa Khalid Aucho katika eneo la katikati kama double pivot na Nikibanga, baada ya Mudathir Yahya kupanda juu, ndio pressure ikawa kubwa sana na wakafika kwenye eneo la 14 zone na 15 zone zaidi ya mara
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.